Ambazo ziko awamu ya pili, mna bajeti ya kupata vifaa tiba kama wenzenu ambao wamepata mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao milioni 500 ambazo wanazo. Kwa hizo ndio trend za hizi fedha zinavyokuja kulingana na miradi iliyotangulia. Kwa hata hizo milioni 300 mnazozizungumza sasa, maana yake ukienda kwa trend hiyo mnategemea milioni 300 kwa ajili ya kuja kukamilisha majengo yote 7 ambayo mtakuwa nayo kama wenzenu walivyoongezewa. Sasa ninachotaka mmwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka tulikuja kwenye ziara ya mwisho mkatueleza hamtaweza kumaliza haya majengo na mkaleta proposal mpaka ngazi ya mkoa na sisi tukaijadili na mkatamani milioni 500 zinazoingia, bilioni 1 zilizoingia sasa, pengine sehemu yake mtumie kukamilisha haya majengo. Lakini sisi tukawajibu tukawaambia msitumie hizo kwa sababu zina maelekezo, mbaki na maelekezo, lakini hapa tutafute vyanzo vingine au tuandike proposal tupeleke TAMISEMI watuongeze, kwa sababu hata halmashauri nyingine zilipojenga waliomba hela ya ziada ya kukamilisha majengo ili haya majengo yao yaweze kukamilika.
Mamlaka ya kuyabadilisha. Kwa hiyo ni majengo yote kama ilivyoelekezwa, lakini tokeni nje ya boksi. Kuna kutumia vyanzo vya mapato ya ndani, kuna kushirikisha nguvu za wananchi kama zipo, kuna kushirikisha nguvu za wadau. Kwa mfano mimi kule nilikotoka, mfumo wa maji tuliwekewa na mdau. Akaweka matenki kwenye majengo kadhaa, akaweka mfumo wa kuunganisha kutoka kwenye chanzo kuingiza kwenye majengo yote. Kwa hiyo kutoka nje ya boksi manake ni hiyo, lakini majengo kama yalivyoelekezwa, majengo 7 ya awali, na hapa nyie mna advantage ya majengo 8 ya awali pamoja na kichomea taka, yakamilike kama nilivyoagiza. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sasa. Kilichobaki ni utekelezaji, na mkuu wa wilaya kilichobaki ni usimamizi. Lakini pia mkuu wa wilaya endelea kuhakikisha thamani ya fedha, matumizi ya fedha zile. Huko nyuma miradi mingi ya serikali unaona kama lile jengo pale, watu wameletewa fedha zote zikakaa pale kwenye account. Mtu anaanza sasa kiangalia, kila akichukua statement akiangalia kuna kabilioni kako pale, anaanza kutamani, anaacha kukusanya vyanzo huku vya ndani, anasema hii si imetoka hazina, ngoja nikope kidogo. Kesho anarudi tena anakopa kidogo, alafu kurudisha hamna. Maeneo mengine wameelekezwa warejeshe fedha zile. Lakini hapa mnasema wizara iliwakubalia hamrejeshi zile fedha na wao watawaletea. Hewala kama ni hivyo kweli iwe hivyo. Lakini kikubwa mkakati wangu niliokuja nao ni wa kuhakikisha majengo yakianza yanakamilika na yanatumika. Kwa hiyo hilo niendelee kulisisitiza. Sitataka kuona jengo limejengwa limeishia mahali fulani alafu watu wamepumzika. Sio maana ya kuletewa fedha. Na maana ya kuletewa zile fedha iwe kama ni chanzo tu cha kutoka nje ya boksi na kuona kwamba sasa kama serikali kuu imeleta 99% ya fedha, hii 1% iliyobaki ambayo ni milioni labda 100 au milioni 80 mnaitoa au mnatafuta wadau wengine ambao wanaweza wakasaidia. Tumeelewana? Ubunifu unahitajika. Hapa tumemaliza. Wa maji na vitu vingine vyote vidogo vidogo ambavyo hamjakamilisha, sijui vitasa, sijui watumishi nini. Yaani haya mambo yaende sambamba. Wakati unakamilisha unajua bado una mwezi mmoja na nusu, uwe umeshafikiria kabisa cha kupimia malaria unakipata wapi, kiti cha kukalia mganga unakipata wapi. Maana yake ni kwamba huo muda ukifika kila kitu kianze. Isije ikafika ile tarehe mnasema ndio sasa tunawatoa waganga mahali fulani tunataka kuwaleta. Tunatafuta furniture tuje tuweke hapa. Tunatafuta sijui kipimo gani tuje tuweke. Huu muda ni wa kufanya mambo yote, maandalizi yote yatakayowezesha tarehe 15 tunakuja kuzindua huduma hapa, kwamba huduma ya hospitali ya wilaya Nsimbo inaanza rasmi. Lakini mkiwa wajanja, anzeni kabla.